Tukisalia kwenye taswira hiyo ya maandamano ni kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga amekariri kwamba maandamano ya halaiki katika jiji kuu yataendelea licha ya polisi kuyatangaza maandamano hayo dhidi ya serikali kuwa kinyume cha sheria. Raila amesema kuwa muungano huo ulimfahamisha Inspekta Jenerali wa polisi zaidi ya juma moja lililopita kuhusu maandamano hayo yanayopangiwa, huku akipuuzilia mbali taarifa za polisi jijini Nairobi kwamba ilani hiyo haikutolewa katika muda wa unaofaa wa kisheria wa saa 72.
Kabla ya maandamano hayo yanayopangwa na upinzani kuandaliwa hapo kesho,
University students,
kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga na wafuasi wake walikuwa katika kaunti ya Kajiado kwa ibada ya Jumapili. Akizungumzia tangazo la polisi kwamba maandamano hayo ni kinyume cha sheria, Raila alikariri kwamba maandamano hayo yataendelea kwani muungano huo ulikuwa umewasilisha ilani zaidi ya juma moja lililopita.
Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, sio kupatia wewe leseni. Wakati polisi walikuwa wanapeana leseni ilikwisha na katiba ya ile mkongwe ambayo tulizika.
Raila amesema kuwa maandamano hayo yatakuwa ya amani, huku akiwaonya polisi dhidi ya vitendo vyovyote vinavyoweza kuchukuliwa kuwa vya nguvu.
Hii sasa nataka ndio wewe uombe polisi. Kesho mimi nitafanya mkutano pale, njooni mlete usalama. Sawa sawa. Kwa hivyo polisi wamekuwa notified and we will not be intimidated or blackmailed by the police.
50 assistant ministers CASS wameandikwa juzi. Hizo pesa mkiweka pamoja ni mabilioni ya pesa ambayo wangeweka kwa unga, bei ifanye nini? Iteremke.
You are the watchman of your area. Na kama wewe ni watchman na umeona hatari inakuja na unyamaze, damu imwagike ama imwagwe, hiyo damu iko mkononi mwako wewe kama watchman.
Ametoa wito kwa wafuasi wake kujitokeza kwa wingi na kukusanyika jijini kulalamikia gharama ya juu ya maisha na kushinikiza ujumuishaji katika uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka.
We will be assembling wherever you are. If you cannot come to Nairobi, demonstrate where you are peacefully. But those who can come to Nairobi, come to Nairobi. Tuingie ndani ya Nairobi, tuonyeshe hao waoga ya kwamba Kenya ni kubwa kushinda hao.
John Jacob Kuria, Darubini